Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Utupolo.
Oya, anaambie dada yake.
Mzima.
Mimi niko poa, mimi ukiniona mimi napuliza vuvuzela kama hivi, unajua Mwenyezi Mungu bado ananijali afya, niko bia, niko poa, niko very smart, niko good kabisa ndugu yangu. Yani unavyoniona mimi yani, kwanza ukiniona mimi ujue wananchi wana jambo lao. Na sasa ukiniona nimetinga miwili kama hii, ujue wananchi wana jambo lao. Na jambo lao ni kwenda kukamilisha ligi hii. Hii inajulikana kabisa nani bingwa wa nchi na nani msindikizaji. Kwa ndio maana unatuona sisi tuko mwemwe mwemwe. Na popote sisi tukitupeleka mbinguni sisi tunapiga huko huko. Hata tukatupeleka tukacheze katikati ya bahari ya Nungu ile, sisi tunapiga huko huko. Na ndio maana unaona tuko mwemwe mwemwe. Tumemleta huyu na yeye tunakuja kumzika huko huko na yeye. Nimemsikiliza juzi kama sio juzi msemaji wao yule. Yaani yule msemaji yule anajipalia moto yule kia Mungu. Yaani yule nataka nimuivishe kama kupika ubwabwa. Ushawahi kuona ubwabwa unavyopikwa? Yaani unaiva juu na chini, yaani unapalia mkaa juu na huko chini wewe wenyewe upo katikati kwa unaiva. Yaani unaivia katikati hapa. Anasema Fiston Kalala Mayele amjui jamani. Hivi Mmeshindwa hata kumuuliza hata swali dogo kwamba jamani yule anaitwa Benzema wa Kongo.
Atamjua leo.
Magolikipa wote Tanzania hii wanamjua yule. Hata Bamako wenyewe wanamjua yule. Anapiga one missile blockbuster, ukidaka lazima kuue.
Ni anapiga nini?
Anapiga zile one missile blockbuster, yani ukidaka hiyo. Yani mikono huna, kama ulidakia sijui kwenye kifua, kifua lazima kipasuke. Anasema eti amjui, yani yule inamuonea huruma ya Mungu. Yani yule amemchokoza Fiston Mayele siku ya leo mpaka mida saa mbili, saa mbili baada ya game ile kuisha. Mkimuuliza kule Fiston Mayele unamjua, atabaki baada ya hapo anaondoka zake. Fiston Mayele mpaka sasa hivi ndo kinara wa ufungaji wa magoli. Alafu anakuja kusema eti Fiston Mayele hamjui. Sasa ngoja tuje tumuonyeshe kazi. Na ndio maana mimi nimetoka pande za Majoe kwa nikasema huyu anayobwabwaja maneno anasema Fiston Mayele hamjui. Acha tukamkarabati. Sasa achague yeye mwenyewe. Humu ndani kuna kaburi juzi juzi tumemzika mtu hapo.
Unasema kweli?
Huyu yule anaitwa mwanajeshi wa wafungwa wa jela jela. Juzi nimetoka nimemkarabati chuma tatu hapo, nimemzika huko. Yaani nimemchimbia ile kaburi la futi 3. Kwa hiyo huyu naona anakuja kukaa Geita Gold, anakuja kukaa ubavuni mwa mjela jela. Eh bwana, nimemkosa kosa leo huyu, yani 4 kwa kumkomesha.
Bao 4.
Sina mbambamba kwamba tunakwenda kuhitimisha ligi hii kwa mbwembwe kama zote. Ligi kwanza mimi nasema kwanza sheisha hii ligi hii.
Maishaje? Wakati ubingwa unaenda kutangazia kwa Simba.
Dada wewe, kwa hesabu za haraka haraka mechi imesha hii. Mpaka sasa hivi kabla sijacheza mechi hii nina mechi 7. Mechi 7 ninamzidi yule Simbilisi pointi 5 na mkarabati huyu zinabaki mechi 6. Kipindi hicho katika mechi 6 hizo ukihesabu kwa haraka haraka yule Simbilisi mpaka mida saa 2 namzidi pointi 8. Pointi 8 hizo ukija kuangalia zimebaki mechi ngapi? Mechi zimebaki mechi ngapi? Zinabaki mechi 6. Mechi 6 ukijumlisha unapata pointi 18. 18 ukitoa hizi 10 zinabakia mechi nani ngapi? Zinabakia michezo mingapi? Mechi mitatu. Michezo mitatu sasa na point ngapi? Si pointi 9 michezo mitatu hiyo. Na wakati huo Simbilisi katika mechi ya 3 anakutana na mimi, na hiyo ndo nawaomba TFF walete kombe langu kabisa. Yaani namkunguta kia Mungu na nyoa mpaka unywele ule kia Mungu.
Unamfunga Simba?
Nani? Simbilisi. Sasa kama mtu anavizia wafiwa, maana jana amecheza na wafiwa, watu wapo kwenye maombolezo, watu ndio maana ukiangalia hata jana Mtibwa wale walikuwa wanacheza ile kihuzuni huzuni, wametoka kufiwa na mchezaji mwenzao. Sasa amekwenda kuvizia, unafikiri Mtibwa mwenyewe jana mechi la angeshinda, unafikiri angeshangilia? Ingeonekana kabisa akishangilia kama yeye anamkufuru Mungu kwamba anasherekeaje kwenye msiba. Na kati ndugu yangu jamani, hata wiki mbili hazijaisha tangia yule mchezaji afe. Sasa leo hii ashinda ashangilie, sasa atakuwa anamkufuru Mungu. Na ndio maana Mtibwa akasema acha nimwache ashinde, sisi tuendelee kuomboleza. Kwa jana kapiga afiwa. Sasa yule mwezi wa 4 sio mbali, tarehe 16 nakwenda kumnyoa pale. Hey, kisa tunaga mbambamba. Tena tunaomba TFF siku hiyo tarehe 16 mwezi wa 4 waje na kombe kabisa. Waje na kombe kabisa na mkarabati pale pale nachukua ubingwa. Unaona bana? Kwa Kwanza kabisa tunavyotuona sisi tuna sheni. Unajua kuja uwanjani watu wanasemaga kwamba je, kila mechi mnakwenda jamani. Usipomtaja mtu masponsa wa Yanga, wanachama wa Yanga ambao wanatufanya kama marais wa hee wote Tanzania tunakuja katika viwanja hivi. Kuna bwana mmoja anaitwa Eli Elehema Justin ndio anayeniwezesha mimi. Huyu ni mmoja kati ya mwanachama nguli wa Yanga. Hawa ndio wanaotuwezesha sisi tunakuja uwanjani. Bila hao, bila huyu mimi nisingekuja uwanjani. Na ndio maana unaona hapa niko bomba, niko bombastic kama dege la jeshi.
Na umechangamka leo.
Na nimechangamka kutokana na nguvu ninayopata kutoka kwa mwanachama wa Yanga, na ni mfanyabiashara na ni engineer.
Wapi salamu? Wapi salamu?
Hawa nimekwambia Yanga ina masponsa. Unaona huyu anaitwa Jeremia Rehema Justin ni mfanyabiashara ni engineer, ndo hawa wanatuwezesha sisi tuje uwanjani. Na bila kumsahau bwana mmoja anaitwa Saidi mzee wa Australia. Huyu na yeye ni mfanyabiashara mkubwa pale Australia na ni mwanachama mwandamizi wa Dar es Salaam Young Africans. Hawa ndio wanaotupa nguvu mashabiki wa Yanga tuendelee kujimwanya. Yanga ina masponsa bwana, ndio maana unaona tunakuja tunajidaidai hapa ndugu yangu.
Kwa Yanga mna watu.
Yanga ina watu ndugu yangu kila sehemu kama nilivyokueleza, mmoja yuko papa Tanzania mfanyabiashara mkubwa tu wa Dar es Salaam Young Africans. Mmoja yupo Australia kule. Na yeye ni mfanyabiashara mkubwa tu lakini ni Mtanzania, lakini kule kaenda kama kufanya biashara. Hawa ndio wanaotufanya sisi mashabiki wa Yanga tunajidaidai. Tena sio mashabiki wa Yanga anafanya mpaka Yanga unaona mpaka sasa hivi inamleta Aziz Ki.
Sema kuna Agustini hapa Cosmas.
Hawa wanachama ujue Yanga, na ndio maana kwamba Yanga ina watu. Na ndio maana Yanga hata ikikosa makombe maana unaona Yanga itetereki. Lakini wenzetu wamekosa kombe msimu mmoja, unaona Mohamed kule kakimbia kule. Sasa hivi anabaki anatapatapa tu. Kwani wewe unamuona sasa hivi? Wewe unamuona Mohamed sasa hivi? Babla mwenyewe juzi juzi kakimbia.
Yule Mudi. Anaitwa Mudi.
Juzi juzi hujamuona hata Babla mwenyewe
Anaitwa Mudi. Yule anaitwa Mudi.
kalala yebo. Kwa timu ile haina mwenyekiti, haina sijui katibu, haina meneja, wapo wapo tu, unaona bana.
Akiwa na hela anaitwa Mo. Sasa
Na ndio maana hata yule kocha ukimwangalia hana pumzi yule, unaona bana.
kama kolongwe.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wala wana mwenyekiti Mudi.
Akiwa na hela anaitwa Mo, akiwa hana hela Mudi, kakimbia yule.
Mudi.
Ukitaka uangalie kwamba Mudi mlafi, angalia jezi ya watoto wa Mudi.
Mudi mlafi.
Kwa sababu sasa hivi hata kumuita Simba mimi nashindwa, namuitaje Simba? Simba lazima ene kwenye jezi. Lakini unamwona sasa hivi Mohamed sijui Mudi yule kala maini, kala kiuno, kala mbavu, kabaki za bichwa tu.
Mudi. Kala kidali.
Kwa unaona ni jinsi gani kwamba Mohamed mlafi aka Mudi, watoto wa Mudi jamani wanatapatapa jamani.
Lakini bado
Sasa subiri msimu huu tutakavyochukua kombe.
sana.
Tunajua makombe unabebaga mimi. Makombe yanaga mbambamba yanaitwa God and Nifu.
Ya uhakika.
Unajua maana God and Nifu wewe?
Hata kwa magoli tunachukua kombe.
Ni mazahabu matupu mle. Wewe mtu anachukua ubingwa anasifiwa mpaka na Putin, sijui rais wa FIFA wa Marekani, wote wanasifiwa.
Pointi sawa, lakini magoli nachukua. Wa FIFA yule wa Marekani.
Lakini ukiona watoto wa Mudi hata mjumbe wa nyumba kumi anashindwa kumpongeza. Na ndio maana hata kwenye hii hamasa ya kwamba mkishinda mechi au mkipiga goli moja, milioni 5 za mama zipo. Mama akasema hawezi kufunga Kibu Denis akapewa milioni 5.
Sio kweli.
Milioni. Na sasa hivi nilivyo nakupa siri hapa.
Mpe.
Mama anasema Fisto ni
Kalala Mayele.
Kalala Mayele, mimi namuita Benzema wa Kongo.
Benzema Kongo.
Akitupia chuma milioni 10. Ila watoto sasa
Sasa
Mayele maana si kwetu Kikongo ni mtu mwenye akili,
utalinganishaje hivi wewe hivi ngoja. Hivi kweli Kibu Denis
yani Fiston Mayele kwa kwetu Kongo ni yule mtu mwenye akili
mtu mwenye akili.
apewe milioni 5 na Mayele anayepiga mashuti one missile blockbuster apewe milioni 5?
yule.
Why? Haiwezekani kitu kama hiko.
Baba amekuja, baba amekuja, baba amekuja.
Wala utapewa milioni 2, mimi nachukua milioni 10. Dada vipi bana? Sisi sio wazi yao bana. Dala.
Haya, umetisha sana.
Baba
Baba amekuja, baba amekuja.
Kwa tukutane mida mida, twende tukamkungute.
baba amekuja, baba.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.